Kwangu nimeifurahia hii kwa sababu moja. Mimi ningetamani kumuona Mkude afocus zaidi na kazi yake ya pale uwanjani kuliko unajua hapo kwa captain wakati mwingine unacheza huku ukiwa umebeba vichwa 10 kwenye kichwa chako. Tokea lazima nikimbie. Lakini nitaka Mkude ya concentrate pale katikati, apigane kama alivyo. Itampa fursa zaidi. Unajua wakati mwingine unaweza ukamuondolea mtu madaraka fulani ili umpe nafasi ya kutumika zaidi. Nadhani ndio alichokifikiria Omog. Kitampa fursa. Tutamuona Mkude mpya. Tutamuona Dynamo midfield anaweza kufanya tackling akaja akazima. Tunataka midfield yule ambaye nadhani labda tukimuondolea hiyo labda inaweza ikamsaidia kumrudisha katika fomu yake zaidi. Yanga na Simba ni mechi ambayo of course inakuwa na pressure, lakini ukiniambia mimi ningetamani iwe kesho. Ningetamani iwe kesho kwa sababu unajua inasaidia sana mnabaki wenyewe mitandaoni, mjini mnabaki wenyewe, clubs mnaenda wenyewe. Yaani mimi ndio raha ile mechi. Yaani unajua sasa hivi inakuwa mitandaoni kelele kelele nyingi, watu wanasema sema, wanazua zua. Kwa hiyo mimi ningetamani iwe kesho. Na tunaomba TFF kama wataweza. Kama wataweza. Wanaweza katuruhusu tukaanza na wachezaji 9 hivi ili kuwarahisishia mambo kupeana kadi nyekundu itakuwa. Kwa hiyo wakituruhusu, ingawa kanuni zinaruhusu kuanza na wachezaji 9, lakini tutaona tutaandika barua rasmi ikiwezekana tuanze 9 hivi, baada tutawafunga.